Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba mwalimu wa shule ya awali ya msingi New Vision katika mji mdogo wa Mererani wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara amedaiwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya manila. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi mwandamizi George Katabazi akizungumza leo hii amemtaja mwalimu huyo kuwa ni John Msinga mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa kitongoji cha Songa Mbele. Kamanda Katabazi amedai kuwa mwalimu Msinga amefariki dunia kwa kujinyonga akiwa ndani ya ghala la kuhifadhia chakula cha shule hiyo. Mwalimu huyo alijinyonga kwenye stoo ya kuhifadhia mahindi ya shule hiyo kwa kutumia kamba aina ya manila na akafariki dunia hapo hapo. Amesema tukio hilo limetokea Julai 14 majira ya saa 10 jioni baada ya mwangalizi wa watoto wa shule hiyo Paul Esau kukuta mwili wa mwalimu huyo ukiwa unaning'inia kwenye ghala hilo. Amesema bado hawajabaini chanzo cha tukio hilo na polisi wanaendelea na uchunguzi. Amesema mwili wa marehemu umehifadhiwa kwenye chumba cha maiti cha kituo cha afya Mererani. Mkurugenzi wa shule ya New Vision Priska Msuya amedai kwamba hafahamu chanzo cha kifo cha mwalimu huyo. Amesema mwalimu huyo alikuwa amekwenda nyumbani kwao hivi karibuni na kurejea baada ya wiki moja. Alikuwa ni mpweke mno, kila wakati alikuwa ni mkimya na akiulizwa alikuwa hajibu chochote. Mara nyingi alikuwa amejitenga na anakaa peke yake bila kuwa na mtu. Amesema angelikuwa vyema endapo angezungumza chochote kinachomsibu, ila alikuwa hazungumzi na ndipo alipochukua uamuzi huo. Amesema bado anawasubiria ndugu wa marehemu ambao ndio wataamua taratibu za maziko zitakavyofanyika. Mmoja kati ya walimu wa shule hiyo ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema hajajua chanzo cha kifo hicho kwa kujinyonga kwa kuwa hakuwa na ugomvi na mtu yeyote shuleni hapo.